Alwiy TV, ukumbusho kwa wote. Swali jingine, tumeona kwamba hiki kizazi ukoo huu wa Ahdali kuanzia juu, kwa sababu ni watu wanatokea katika familia nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Tumeona kwamba kuanzia huko juu ni watu ambao walikuwa wanarithishana mambo mazuri, kueneza dini, kufundisha watu dini na kufikisha akhlaqi, tabia nzuri kwa watu, kama ulivyotueleza Mumias, watu walikutwa hawatambui mambo mengi, mpaka kama vile chakula kama wali wanaona kama wanalishwa funza.
Naam. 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 Naam.
Sasa tunaambiwa kwamba Sharif Hassan alikuwa ni kadhi, alafu akaja akafuata Sharifu Umar.
Naam. Naam. Naam.
Sasa tukija kuangalia katika watoto, je, wa Sharifu Umar kuna ambaye pia alirithi jambo hili kubwa ama uongozi huu kuwa na yeye ni kadhi, na katika ukadhi wake labda alifanya jitihada gani kuwapambania Waislamu mpaka sasa hivi tukawa labda tuna athari zake zilizobaki?
Naam. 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 Asante. Swali zuri sana. Sharif Hassan sikumuona na amekufa mwaka 36. Sharif Umari amekufa mwaka 56. Huyu nimemuona, hata nimekuwa nyumbani kwake, hata mwisho mwisho alipokuwa Kisumu, nikitoka katika masomo yangu kule Tanga, nimeshukia nyumbani kwake, tukawa tunakaa na yeye pale, tunakula pamoja, alhamdulillah. Sababu yeye mama yule ambaye amemzaa Sharifu Muhammad na Said Ahmad na Sheikh Maboga ni dada yake mama yangu mkubwa. Sasa yule ni baba yangu mimi, nimekaa naye pia, saa zingine nishikashika kichwa, shukuru alhamdulillah. Pengine hata ile kunishika kichwa ndo nimejaaliwa kugonga miaka hii 81.
Mashaallah. Mashaallah.
Sasa katika urithi wa makazi yale ambao waliyafanya wale wazee, alhamdulillah, katika ujana wametumia ujana. Kama huyu Said Ahmed Umar amekuwa katika jeshi, amekuwa yeye kule daktari, ametoka katika jeshi amekuja. Hata mimi nikiwa bado mdogo, tukicheza cheza mpira, nilipokuwa katika timu inaitwa Central Nyanza, alicheza mpira, alikuwa ni mtu boxer pia Said Ahmed.
Mashaallah.
Lakini ilipokuja kufika sasa katika namna ile ya masomo ya kazi hii, kupata huu ukadhi, baada ya retire ya Said Umar ambaye ni baba yake Said Ahmed, wamekuja makadhi wa kutoka pande za pwani. Huku ilikuwa hakuna wasomi ambao kufikia visomo vile vya kupewa ukadhi. Sasa ikawa watu kutoka pwani zaidi. Sasa ikawa makadhi wale karibu wa kwanza wa pili, baada ya kuretire Sharifu Umari, amekuja kadhi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa tushakuwa watu wakubwa. Huyu kadhi alikuwa ni Mngazija, akawa kidogo jeuri, kibri, akatukana watu washenzi. Sasa bakti maneno yakatoka, na ilikuwa Central Nyanza na North Nyanza mpaka hapa Mumias ndio anashikilia. Lakini wazee wakaona hapana, huyu mtu amekuja. Sisi tulikuwa na makadhi baada ya Sharifu Hassan na Sharifu Umari, wameleta dini, hawakutusi watu washenzi. Huyu kwa nini hatutusi? Na Sharifu Umari amezaa na watoto wamesoma. Sasa ikabidi kwa utaratibu wakamwandikia PC barua, kopi kwa Sheikh Lamini Mombasa. Nafikiri nitatafuta pia barua hiyo, pengine mzee alivyokuwa nayo nitakuonesha kopi baadaye, nitatafuta.
Mashaallah.
Ndipo sasa Said Ahmad achaguliwa, akaenda kujiendeleza kimasomo tena, ndio akaja akawa kadhi. Sasa si wa Nyanza tu, akawa ni wa Nyanza, Na North Nyanza na Rift Valley. Chanzo ni yule kadhi ambaye alitusi, sijui kama umenipata, kati ya watoto wake nani?
Mashallah.
Sharifu Umar. Haya, kaka yake huyu Said Ahmad pia kwa biashara zake alipokuwa Uganda na nini na nini, katika serikali ile ya Idi Amin pia kwa bahati nzuri akapatikana ni msomi mzuri, akawa district kadhi kule Uganda.
Mashallah.
Sasa katika nyumba hii ya Mahdali ambao Sharifu Umari na Sharifu Hassan makadhi walikuwa wawili. Huyu alikuwa Uganda anafanya ukadhi na anaeneza dini, na mpaka hapa amekuja anatoa wadhi msikitini na nini, mpaka msikiti ule wa jamii ya Kisumu ni yeye, inaendelea mpaka kufa kwake. Na huyu Said Ahmad Kadhi mengi ameyafanya alipokuwa kadhi, hata amewacha ukadhi, mengi amefanya na ameendeleza Uislamu. Hata kuna picha zinginezo pia nitakuonesha alipokuwa Bungoma pia katika nini chama cha Waislamu, jina ndio limenitoka kidogo, lakini hiyo picha nafikiri nitakuonesha au nilishakuonesha ukaiona. Sasa huyu bwana huu ukadhi kuendelea katika serikali iliyokuwa ya Kenyatta, alikuweko bwana mmoja anaitwa Charles Njonjo, mkuu wa sheria, hakupendezewa kabisa na akamtia Kenyatta fitina sana ili ukadhi uondolewe. Lakini jambo lile lilipomwendea Said Ahmad, ameritaya kadhi, lakini alikwenda mpaka kwa Kenyatta na akamweleza Kenyatta. Na Kenyatta alipokuwa jela alisoma Qurani ile ya tafsiri, ukadhi ikawa sasa utaendelea mpaka hivi sasa.
Mashallah. Mashallah.
Lakini Njonjo alikuwa anataka na hata Wakristo pia walikuwa wanapinga. Nafikiri hata katika wenye kusoma na wenye, wanajua hiyo mambo hayo wanayajua.
Mashallah.
Lakini Said Ahmad jambo lile amelifanya, hiyo ndio history. Said Ahmad alikuwa mpokezi. Said Ahmad amekaa na watoto wasiokuwa wake, anawasomesha, amewapa makazi.
Mashallah.
Said Ahmad amefanya mambo sana.
Alwiy TV, ukumbusho kwa wote.